Star wa Yanga Fiston Mayele amesema kipaji chake na bidii ya kazi aliyonayo imebebwa na siri ya jina lake hilo na linalompa mafanikio ya maisha yake. Kwa mara ya kwanza alitoa siri ya jina lake Mayele kwa Kiswahili kwamba linamaanisha akili. Alisisitiza ndiyo maana anapenda kufunga mabao ya kutumia akili nyingi. Haya bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Karibu na tufahamishane tu kile ambacho kinachoweza kuendelea huko kwenye viwanja vya michezo mbalimbali. Sasa unaambiwa Mayele afichua siri yake. Ni kwamba Mayele anayemiliki mabao mawili ya ligi na moja la kombe la shirikisho la Azam FC aliyosajiliwa na Yanga akitokea AS Vita ya Congo ambako aliacha alama ya mabao 13 msimu ulioisha. Alisema akili yake inapenda kucheka na nyavu muda wote na ndiyo maana ni jambo ambalo linampa raha kwa wakati wote. Anasema jina langu la Mayele linamaanisha akili. Huwa nikifanya kazi zangu kwa kufikiri zaidi na maana ya kuwa bora. Huwa sijisikii vizuri nisipofunga, alisema Mayele, na aliongezea kuwa jina hilo lina tafsiri mingi, lakini katika maisha yake ama lina tafsiri nyingi katika maisha yake. Kwa upande wa soka ndiyo hayo mnayoyaona, mengine ni mambo yangu binafsi, alisema hivyo. Anasema sitaki niongee mengi, acha niendelee kupambana na kazi zangu, mashabiki wataona wenyewe, ila tafsiri ya jina langu ndiyo hilo linalokuambia linaendana na uhalisia wa maisha yangu kwenye maeneo mbalimbali. Mayele ni kijana wa tano kuzaliwa kati ya watoto 10 katika familia yao, huku mmoja akitangulia mbele ya haki, akisisitiza majina yana maana kubwa katika maisha ya binadamu. Asema kuna haja kuzingatia majina, yanakuwa na nguvu sana katika maisha binafsi. Jina la Mayele limebeba mambo mengi ya hatua zangu za mafanikio. Lakini anasema mchezaji mwingine ambaye kupitia Talent Online TV aliwahi pia kufanya naye mahojiano na kueleza maana ya jina lake ni Jesus Moloko. Aliwahi kukiri lina manufaa makubwa katika maisha yake, ingawa hakuweka wazi limemfanyia nini. Anasema nilizaliwa siku ya Krismasi, jina la Jesus lilifanya mengi kwenye maisha yangu, ingawa siwezi kuyaweka wazi, yatakayoonekana mtayaona, alisema. Yanga Desemba 11 itawakabili Simba kwenye mechi ya watani. Bwana, mimi niseme sina la ziada, nikutakie mtazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, lakini hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe na kutana na notification. Asante.